Naam, karibu Ramani TZ, na leo tunaitazama nyumba yetu hii kubwa ya vyumba vinne ambayo inatosha katika kiwanja cha mita 15 kwa 24. Nyumba hii ina jumla ya vyumba vinne, ikiwa chumba kimoja ni master, kwa maana ni chumba ambacho kina ziada ya chumba cha makabati, na chumba kimoja kikiwa ni self contained, kwa maana kina choo cha ndani, na vyumba viwili ikiwa ni vyumba ambavyo ni single na public toilet moja ambayo itatumiwa na vyumba hivi single pamoja na wageni ambao watakuwa wanatembelea katika nyumba hii. Nyumba hii ina store mbili. Ina store moja kwa ajili ya jiko, kwa maana vitu vya nafaka, lakini store nyingine ya vitu vidogo vidogo vya watoto au vitu vingine vya kiufundi ufundi. Na bila kusahau nyumba hii inayo ziada pia ya chumba cha kujisomea. Inayo study room nyumba hii. Kadhalika nyumba hii ina vitu muhimu kama maana sebule, dining pamoja na jiko. Wakati unaitazama nyumba yako hivi unakuta kwamba kuna baadhi ya makadirio inakuonesha kwamba idadi ya tofali ni kadha, idadi ya kokoto ni kadha. Na punde muda sio mrefu tutakwenda kuangalia huo mpangilio ambao nimekuelezea hapa nje, kwa maana ndani kuna vitu gani utakwenda kuviona kwa macho punde baada ya muda kidogo, baada ya kumaliza kuliangalia jengo katika sura yake yote ya nje kama ambavyo umekwisha kuliona. Huu ni mlango na tukiingia tunakutana na corridor kubwa ambapo kulia hiyo ni sebule kwa maana sitting room, na kushoto hapa pia ni study room, lakini ile ndiyo store ambayo ni open store ya vitu vidogo vidogo. Kwa maana hii ni study room, chumba cha kujisomea. Aidha mtu afanye ni chumba cha kujisomea au chumba cha ibada au chumba cha library, vyovyote atakavyoamua kufanya mtu. Na hii ni sebule ambayo unashuka ngazi kidogo kuipata sebule hii. Kwa maana ukitaka kwenda dining kidogo lazima upande pia ngazi. Na hii ndio dining yetu. Dining iko sambamba kabisa na sebule yake. Lakini ukitoka dining kuna corridor ambapo kulia kuna ile public toilet unaiangalia, lakini kushoto kwako pia kuna vyumba viwili, na upande huu ambao ni chumba hiki single ambacho kipo usawa wa dining kama unavyoweza kukiona, ni chumba ambacho kina nafasi ya kutosha na kitanda ndio hicho na kabati ndio hilo hapo. Unapotoka kadhalika kuna vyumba viwili pale kulia na kushoto. Hiki cha kwanza hiki ni self, kwa maana kina choo chake na hicho ndio choo chake. Lakini unapotoka katika chumba hiki mkono wa kulia hapo ukiangalia utaona kwamba hiki ni chumba kingine ambacho ni chumba single, kama unavyoweza kuona mpangilio wa kitanda na kabati lake. Unapotoka katika chumba hiki tunaelekea jiko, na hili ndio jiko letu. Jikoni humu kulia ni jiko, lakini upande huu kuna laundry, kwa maana mashine zile za kufulia, yani washer and dryer pia zinakaa katika upande huo. Hii ni store yake na kule ni veranda ya jikoni. Sasa turudi huku upande wa kulia, kwa sababu chumba cha master ni chumba ambacho chenyewe kimejitenga, kiko pembeni. Hiki ndio chumba cha master kama unaweza kukiona, kina nafasi yake ya kutosha na sehemu yake ya makabati ina sehemu maalum ya closet na choo chake kina nafasi yake kama unavyoweza kukiona. Hiki ndio choo cha master ambapo ukitoka unakutana na chumba cha kabati, lakini unapotoka chumba cha kabati ndo katika master bedroom. Tukitoka katika corridor hapo tukutoe nje, na mpaka kufikia hapa sina la ziada, kwa maana nikukumbushe kusubscribe channel hii na kulike video hii ikiwa umeipenda, lakini kwa mahitaji tupigie kwa namba za 0679 2536 40. Karibu sana.